Tumesafiri kote Afrika Mashariki kukutana na wakulima wenye bidii wanaoboresha maisha yao mashambani
Tungependa kujifunza kutoka kwao, kugeuza mashamba yao kuwa biashara mzuri.
na kuwasaidia kuongeza faida yao.
Jiunge nasi, tazama jinsi wakulima wetu wanavyonufaika kutokana na ushauri bora.
Jumuika nasi tunapoboresha mashamba yao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari.
Karibu kwenye Shamba Shape Up.
Leo tutazungumzia vile unaweza pata bei mzuri ya ng'ombe wako wa nyama katika soko.
Hivyo tukaonelea tuje hapa kaunti ya Kajiado.
Hapa tuko katika shamba la Bwana na Bi Penori. Wako na shamba la ekari 500 ambapo kuna mbuzi, kondoo na pia ng'ombe wa nyama katika sehemu hii ya wazi ya Ololoitikoshi.
Ololoitikoshi.
Hii ni himaya ya punda milia. Hata hivyo, sioni wakiwa wengi leo, lakini kabla siku kuisha tutawapata.
Godfrey anaishi hapa na mamake, mkewe Evelyn na dada zake.
Kila asubuhi Godfrey hupeleka mifugo yake malishoni. Kabla aondoke, acha tuende tukutane naye. Godfrey!
Yes, karibuni sana.
Jambo.
Mzuri sana.
Mzuri,
Habari hapa.
Salama sana.
mzuri kabisa kabisa.
Acha nikuulize, wewe unafuga tu mifugo peke yake?
Asante.
Nafuga mifugo kama ng'ombe, kondoo, kuna mbuzi. Nafanya pia ukulima.
Biashara ya ng'ombe na mbuzi ya mifugo inakuendeshaje?
Inanipeleka vizuri sana.
Na bei kwa soko iko namna gani?
Bei iko sawa, lakini nilikuwa nahitaji kuendelea zaidi. Ndio.
Haya, basi tuonyeshe kwenye shamba.
Godfrey anataka kupata bei nzuri kwa ng'ombe wake na tunataka kumsaidia.
Ana zaidi ya ng'ombe 80, kondoo 250 na mbuzi 50.
Huyu ni mke wangu ambaye nampenda sana.
Ehe.
Anaitwa Evelyn. Ndio.
Haya, naona sasa utatuletea mtoto hivi karibuni.
Hivi karibuni nitawaletea mtoto.
Ehe.
Eh, ndio, niko na shida ya mataa.
Na una shida yoyote? Shida gani? Ehe.
Hii inayotumia mafuta ya taa, koroboi. Natarajia kupata mtoto.
Ehe.
Na singependa aathiriwe na hiyo moshi venye sisi tunaathiriwa. Ndio.
Haya, tutaona vile tutafanya.
Asante.
Asante sana.
Haya.
Haya basi, twendeni kazi.
Asante.
Na tukikita hema letu na kuanza kuwasiliana na wataalamu wetu,
Godfrey anatoa mifugo yake nje.
Godfrey ana ekari 500 na malisho mazuri yako karibu na mto.
Tutaungana naye baadaye. Kwa sasa tunahitaji kupanga siku yetu. Kwa hivyo Godfrey ataenda sokoni baada ya tuseme kama wiki 4 hivi,
Na lazima tuhakikishe kuwa amepata bei nzuri.
lakini muda unazidi kuyoyoma.
Hivyo, mtaalam kutoka Coopers atakuja kutupatia ushauri jinsi ya kutunza ng'ombe ili kupata bei nzuri.
Tunatembelea kichinjio hapa Kiserian kuona nini wanachotilia maanani kwa ng'ombe mzuri na kumsaidia Evelyn kulinda macho ya watoto wake. Tumemwalika mtaalam kutoka Delight ili atuonyeshe vile taa hizo zinavyookoa pesa na pia manufaa ya kiafya.
Lakini kwanza hebu tushughulikie kuku wa Evelyn. Pia hao wana dhamani.
Twende kazi.
Kwa mara moja. Mtaalamu wetu wa kwanza leo ni Dr. Odede kutoka Sidai. Nimemwomba akutane na Evelyn na kumshauri kuhusu kuku. Dr. Odede anataka kumsaidia Evelyn kutengeneza pesa zaidi kwa kuweka kuku wengi. Ni muhimu ajue anachanja kutokana na magonjwa gani. Lakini kwanza anahitaji kukabili matatizo ya wadudu kwenye banda la kuku.
So na hii biashara yako unajua inaweza kukupatia zaidi tukizingatia mabadiliko kidogo ili kuimarisha hali ya mazingira yao.
Okay.
Kwa mfano, tuweze kuondoa hizi, alafu tuinue hii paa la nyumba, ndio kusiwe na joto jingi kwa nyumba.
Ndio.
Tuongeze hii kivutio. Si unaona jua inaingia tu moja kwa moja kwa kuku, na ikiingia inawasumbua na joto.
Okay.
Sasa kuku wanashinda wamepumua vizuri. Na pia tuondoe hii majani. Hapa ndio unakuta panya wanajifichia, na wakiingia huko ndani huwa wanauma mgongo, na pia wanaweza kula mayai. Tunataka kuzuia chanzo ya magonjwa. Njia moja ya kuleta magonjwa kwa kuku ni wageni kuingia kwa kuku bila idhini, ama wanyama wengine kukaribiana na hao. Itakuwa mzuri uweke uga ikizingira hapa, na kwa kiingilio kutakuwa na kidimbwi cha maji penye kuna dawa. Lazima mtu atumbukize mguu kabla aingie huko ndani. Na ile tu ningependa kujua, hawa kuku umewahi kuwachanja?
Sijawahi wachanja.
Umewahi kusikia kama kuna chanjo kwa kuku?
Hapana.
Ile ugonjwa yenye uharibifu sana kwa kuku inaitwa Newcastle, na kwa Kiswahili ni mdondo ama kidere. Na hii ugonjwa umuhimu yake ni kwamba inaua kuku wa kila umri, na kuizuia ni rahisi, ni kuwapa chanjo kila baada ya miezi 3. Na tarakimu inaonyesha kwamba Kenya nzima tuko na kuku karibu milioni 35. Wengi hawajakuwa kichanja. Na makadirio ni kwamba 80% ya hawa wa kienyeji wanakufa kila mwaka. Yeah.
Na wacha niulize, kwa hivyo hiyo ugonjwa iko kila mahali?
Iko kila mahali na haina tiba.
Ni ehe.
Unaweza amka asubuhi ukute kuku wote wamekufa. Lakini wakichanjwa huwezi pata hiyo shida.
Uliza.
Swali langu ni jinsi ya kutibu kuku wanapogonjeka.
Kama mkulima mfanyabiashara kama wewe, si unaona unauza 700. Wakigonjeka hiyo 700 imeenda. Ingefaa tuzingatie kuzuia. Ile siku utaona ugonjwa utibu, lazima kuna wale wamekufa, lazima kuna mayai imekataa kupatikana.
Kwa hivyo heri kukinga.
Heri kukinga.
Kwa hivyo twende. Wakati wa kuchanja, kwanza hakikisha una sehemu ambayo kuku wanaweza kuwekwa. Changanya chanjo ukitumia maelezo yaliyopo kwenye pakiti. Weka tone la chanjo ndani ya jicho au kwenye pua ya kila kuku. Ngoja mpaka tone lipepeswe ndani ya jicho au livutwe ndani ya pua, kisha mtenge kuku. Kuweka tone la jicho ni nzuri zaidi, lakini pua pia ni nzuri. Hivyo, wakati kuku walikuwa wanapewa chanjo, mjenzi wetu wa Shamba Shape Up Karis alikuwa anaboresha banda la kuku wa Evelyn. Ni muhimu kufyeka magugu au kweko yote kuzunguka banda la kuku. Hivyo, hakuna wadudu au panya wanaweza kujificha. Tumeongeza paa jipya kuwakinga kutokana na mvua na jua. Weka chembe-chembe za mbao kwenye sakafu. Hii husaidia kuweka banda ikiwa safi na kavu.
Wakati Naomi anaboresha kuku wake Evelyn, natarajia kwamba nitawaona wale pundamilia. Bado sina bahati, lakini pembezoni mwa mto niliwapata ng'ombe wake Godfrey. Nyama ya ng'ombe inapendwa sana Afrika Mashariki. Robo tatu ya nyama yote hapa ni nyama ya ng'ombe. Hivyo nimemtambulisha Godfrey kwa baraza kutoka Coopers. Na ni nani bora kutoa ushauri wa kupata nyama bora yenye viwango vya juu na bei ya juu?
Ningehimiza Godfrey, mvukaji wa ng'ombe za nyama, aanze kuchukua mtindo mpya wa kuweka ng'ombe ili afanye kama kwa biashara. Utakuwa na hakika kuwa ng'ombe wako watakuwa vyema, watakuwa haraka. Na minyoo ni hatari kwa ng'ombe wako Godfrey. Itafanya ng'ombe zako wakue polepole na watachukua muda mrefu ili uweze kuwauza. Na pia wakati wa kupeleka kwa kichinjio, unapata ng'ombe nyama yake si nzuri kwa sababu minyoo itakuwa kwa tumbo yake na itapunguza uzuri wa hiyo nyama. Na hiyo itakudhuru wewe mkulima kwa sababu hutapata faida kwa ng'ombe wako. Na mikakati ni kuumiza ni kuwa pea ng'ombe dawa ya minyoo ya Nefluk kila baada ya miezi 3.
Nefluk na Nilzan ni madawa mazuri kwa ajili ya minyoo na hupeanwa kwa kutumia mrija maalum. Ng'ombe wako ukitaka kuangalia uzito wake unapima kivipi?
Pale unapoangalia ng'ombe unajua tu ile ndume yangu iko na kilo 250.
Kwa hivyo unapima na macho.
Ninapima kwa macho.
Mkulima atapimaje kujua kile kipimo?
Utapata wakulima kutumia macho kupima uzito wa ng'ombe, utapata uzito ulio sawa. Ni mzuri utumie kifaa kinachoitwa weighing band, mshipi unaotumiwa kupima uzito wa ng'ombe. Unapotaka kupea dawa ya minyoo, uzuie usipe dawa mingi ama usipe dawa kidogo. Unapoenda kuuza ng'ombe wako, utajua huyu ng'ombe ana uzito gani. Ndio usipeleke kuchinjia wakakukula pesa ama ukapoteza pesa yako kwa sababu hujajua uzito wa ng'ombe.
Mkanda wa uzito ni utepe wa bei nafuu. Weka mkanda wa kupimia kuzunguka mwili wa ng'ombe karibu na miguu ya mbele iwezekanavyo na vuta ukaze. Soma uzito wa ng'ombe kutoka sehemu ya juu ya ukanda ulipopita utepe wa chini. Kisha soma kwenye maelekezo ya dawa kuona ni kiasi gani unahitajika kutumia kulingana na uzito wa ng'ombe. Unapompa ng'ombe dawa ya minyoo kupitia mrija maalum au drencher, hakikisha ni kwa upande wa mdomo wake, sio kutoka mbele, ili ng'ombe asisakamwe.
Sasa tumezungumzia kuhusu ndani ya ng'ombe. Sasa tuzungumzie kuhusu nje ya ng'ombe, ng'ombe mwenyewe, na haswa Bwana Godfrey nataka tuzungumzie kuhusu kupe. Kupe unapulizia wakati gani na kivipi?
Kupe ng'ombe kama ni 80 tunakata ng'ombe mara 4. Na hiyo ng'ombe tunatumia dawa, lakini maji tunatumia lita 20. Tunaweka painti ya milimita 20.
Kupe ni hatari kwa ng'ombe. Kupe wanaleta magonjwa yanayodhuru ng'ombe. Ni muhimu pia ujue dawa gani utatumia kwa ng'ombe. Kupe tuko na madawa mbili ya ng'ombe. Dawa moja inaitwa Grenade na ingine inaitwa Tratix. Lazima mkulima usome kwa lebo ya chupa jinsi ya kutumia hiyo dawa. Na ukishakoroga dawa vizuri, lazima pia utumie kiasi kinachofaa kupuliza dawa. Na vile umesema kuwa unatumia lita 20 kwa ng'ombe 20. Ukifanya hesabu, ng'ombe moja anapata lita 1 ya madawa uliyochanganya. Na hiyo naona kama si dawa ya kutosha. Sababu lita 1 kwa ng'ombe moja mkubwa, naona kama hiyo si vizuri. Tunahimiza mkulima kuhakikisha kuwa ng'ombe imeloa na hiyo dawa vizuri. Na kama kuna ng'ombe mkubwa, kama ndume mkubwa uko nayo, yafaa utumie lita 5 ya maji uliyokoroga na dawa kwa hiyo ng'ombe mkubwa. Wakiwa ng'ombe wadogo, tumia lita 5 kwa ng'ombe wawili wadogo. Piga ng'ombe wako, puliza ng'ombe wako na dawa kila baada ya siku 7. Si ndio?
Unapopulizia ng'ombe, kinga macho yako na mapafu kwa kuvaa miwani na kizuia pua. Kinga ngozi yako kwa kuvaa glavu na kabuti. Hakikisha hata sehemu fiche, miguu, sikio, yote yamepata dawa. Kupe hujificha humo pia.
Hiyo pesa ya kununua dawa mimi sioni. Ni ngumu sana.
Utakubali kupoteza ng'ombe wote kwa ugonjwa wa kupe ama utataka kuzuia ng'ombe? Ukifanya hesabu, unatumia pesa kidogo kuzuia magonjwa kuliko kutibu hiyo magonjwa.
So namaanisha heri kuzuia kuliko kutibu.
Heri kuzuia kutumia pesa kidogo kuzuia hiyo magonjwa kuliko kutumia pesa mingi kutibu hiyo ng'ombe wako.
Shukrani.
Unaweza poteza ng'ombe wako kwa kifo ya magonjwa.
Nakubaliana naye.
Gharama ya kunyunyizia ng'ombe ni takribani shilingi 30 kwa wiki kwa kila ng'ombe. Lakini kama ng'ombe atakufa kutokana na ugonjwa wa kuambukizwa na kupe, unapoteza kama shilingi 50,000. Kama kundi mzima la Godfrey linaathirika, anaweza kupoteza shilingi milioni 2. Kwa usaidizi wake Baraza, Godfrey atapata ng'ombe wa kiwango cha juu. Nilitaka pia kuhakikisha atapata bei ya kiwango cha juu. Katika kichinjio cha Kiserian nimekutana na Isaac ambaye atatuelezea ni nini wanunuzi wanaangalia kwenye ng'ombe na jinsi hili linahusishwa kwenye bei. Sasa sisi tuna mkulima wetu anaitwa Godfrey na angetaka kupata mawaidha vile anaweza pata bei mzuri ya ng'ombe wake wa nyama kutoka sokoni.
Ndio. Aha. Ehe. Ehe. Kwanza kabisa ningemshauri Bwana Godfrey aweze kutunza ng'ombe wake vizuri, kwa sababu ule ng'ombe mwenye ako na kupe na ule pia ng'ombe ako na minyoo hakui vizuri ama hanoni vizuri. Kwa hivyo hata ule ng'ombe akiletwa kwa soko atauzwa bei ya chini.
Haya basi, tuzungumzie kuhusu bei kutoka gredi ya kwanza hadi gredi ile ya juu kabisa.
Yes. Ng'ombe grade ya kwanza, hiyo ng'ombe itauzwa chini ya 10,000. Na ng'ombe wa grade ya 5 atauzwa kuanzia 42,000 mpaka 70,000. Ningependa kuhamasisha wakulima wafugaji watumie ile weighing bar kupima kama vile mimi ninavyofanya mimi mwenyewe. Itampatia kujua huyu ng'ombe wangu nitauza pesa kiasi gani kulingana na uzito ile amepima.
Sasa mimi nikitoka hapa nitaenda moja kwa moja hadi kwake Godfrey nimpatie hayo mawaidha.
Mweleze hayo maneno yote.
Haya, asante sana. Ng'ombe wa daraja la 5 wana thamani mpaka mara 5 ya mnyama wa daraja la kwanza. Godfrey wana uwezo wa kufikia upeo huo. Kwa hivyo tumejifunza umuhimu wa kuwachanja kuku wako na pia kuwatayarisha ng'ombe wako ili wapate bei nzuri sokoni.
Lakini Godfrey na familia yake wamekuwa wakifanya ukulima hapa kwa miaka mingi. Hivyo Godfrey ndiyo mtaalam hasa.
Bila shaka. Na basi tukamuuliza atupatie mawaidha kuhusu ng'ombe wa nyama.
Tunapozungumzia mti unayo tishamba tunayeita aloe vera, imekuwa ikitusaidia kwa mifugo yetu Unaweza ona mnyama wako unakuwa na shida ya kidonda, unaweza enda uchukue hiyo aloe vera msituni, unalete, unaosha naye kidonda itakauka. Ikishakauka, unapata ya kwamba wiki 3 hiyo kidonda inapona.
Wazo nzuri kabisa kutoka kwa mkulima shupavu.
Sawa, baada ya mapumziko.
Ukitaka kupokea vipeperushi vyetu vyote vya Shamba Shape Up, tuma ujumbe mfupi ukiandika jina all kwa 30606. Ukitaka kipeperushi cha shamba hili peke yake, andika jina la mkulima pamoja na jina lako na anwani kwa 30606 na tutakutumia kipeperushi kama hiki
Karibu tena.
kwa Shamba Shape Up. Tumetembelea shamba la Godfrey na Evelyn Penori katika kaunti ya Kajiado
Tumeona jinsi ya kuwapa chanjo kuku wako
na jinsi ya kupata bei nzuri kwa ajili ya ng'ombe wako sokoni. Godfrey pia anakuza mahindi, hivyo naenda kuona anavyoendelea na kama anahitaji msaada wowote.
na Evelyn anatarajia kupata mtoto. Hivyo nataka kuhakikisha tunafanya tuwezavyo kuwasaidia kuokoa pesa na kukinga macho ya mtoto.
Hivyo ni vizuri Naomi, taa za mafuta ni hatari, moshi wake ni mbaya kwa macho na mapafu na ni chanzo cha moto.
Kweli kabisa. Na unajua wakati macho ya watoto katika eneo hili ilipimwa, wengi walikuwa na macho mabovu kwa sababu ya mwangaza mbaya na moshi kutoka kwenye taa ya koroboi.
He, lazima tupate badilisho bora.
Tumemwalika mtaalamu kutoka Delight kumwonyesha Evelyn faida ya matumizi ya mataa ya sola kando na mafuta ya taa. Delight sasa ina mfumo bora wenye taa za kutosha nyumba nzima, sio tu chumba kimoja.
Leo niko na chombo kizuri sana nimekuletea, na hii ni Delight Solar Home System ambayo inatumia miale ya jua kucharge. So nitakuonyesha kila kitu, utaweza kuangaza na pia utaweza kusaidia wakati unangoja mtoto, na pia utaathirika kiafya.
Ndio.
Na pia ni ghali kwa sababu sasa ametuambia anatumia shilingi 50 kwa kila siku kununua mafuta.
Hiyo ni pesa mingi, hiyo unajua ni karibu ni 1500 kila mwezi. Na nimeona hapo kuna wanyama, kwa hivyo hiyo pesa utaweza sasa kusave na unaweza kununua hata mbuzi.
Ndio. Okay.
Hii ni solar panel ambayo inatumia miale ya jua.
Ndio.
Kwa hivyo hii tutaekelea kwenye paa la nyumba na tutaweza kuconnect kukuja hapa ndani ya nyumba. Kuko na battery, na sasa hiyo miale ya jua inapogonga kwenye hii solar panel inakuja kwa hii battery, inaeka kama akiba.
Ndio.
Unaona hapa kuna hii sign ya jua, so hapo ndio tuna connect panel.
Ndio. Okay.
Na kuna hii chombo ambayo ni ya rangi ya orange, unafinya hiyo na ndio inaweza kuwasha taa yako, inakuonyesha ni siku ngapi na inakuonyesha ya kwamba battery inacheji, na pia hapa unaona kiwango cha jua.
Okay. Ndio.
Sawa? So uko na nafasi ya kuweka hizi bulbs, na nitaacha wewe mwenyewe uweke ndio ujue.
Ndio.
Basi unaona sasa?
Ndio.
Na sasa hii ndio switch yake. Kwa hivyo unafinya hiyo inakuwa bright kabisa, na ukifinya tena itazima. Sasa najua saa ingine mzee anatoka hapo nje, unasikia wanyama wanapiga kelele usiku, na saa ingine unaogopa ama unamwashia koroboi na haraka haraka. Sasa si lazima aende kwa giza peke yake. Hii pia ni torch ambayo inachaji na solar, na nitawacha ufinye pia hii kidude. Si unaona inawaka? Na hiyo anaweza beba hata ukienda jikoni huko nje usiku hauogopi, na uwashi koroboi na haraka juu inaweza anguka, mafuta imwagike kwa kitanda, nyumba ichomeke.
Inawaka. Ndio.
Mtoto akikuja saa ingine unabaki peke yako. Kwa hivyo pia tumekuletea radio ambayo inacheji pia na miale ya jua. Hii ndio ina charge kila kitu. Hii ndio battery.
Ndio.
Unatumia hii cable unaweka hapo. Ikishaingia hivi ndivyo utakavyo charge radio yako. Saa ile jua iko juu, una connect na hii.
Ndio.
So unaweka hapa na utaweza kucharge. Si unaona ina charge?
Eh.
Na vile vile simu, kuna simu yako kwa tutaomba ya Naomi.
Wacha niko na simu hapa hivi. Haya.
Ndio.
Ukiangalia unaona ina charge.
Charge.
Yes, ndio.
Ndio. Niko na swali, swali langu ni na kunaponyesha.
Uzuri wa hizi taa zetu, hii panel ndio itakaa kwa paa la nyumba. Haiwezi haribika na hata ukianga ikue juu sana ama mvua hata ya mawe haitavunjika.
Okay.
Kila miezi 2 ama mwezi moja, kwa vile kuna vumbi saa ingine unapanguza tu, ndio ile miale ya jua ikuwe inaingia direct.
Okay.
Ndio ina charge pia battery yake haraka. Kwa hivyo hii haina shida kabisa. So kuna warranty ya miaka 2. Ukikuwa na shida yoyote, usiwahi peleka kwa fundi.
Ndio.
Utatupigia simu, tuko na nambari ya bure ambayo utapigia call center na ataweza kuchukua taa na tuweze kubadilisha.
Mimi nimefurahi kabisa. Nimefurahi sana.
Tumeshukuru sana.
Ndio.
Evelyn amefurahi sana kuhusu mfumo wa D-Light. Hivyo moja kwa moja tumuunganishie. Kinasa miale kikatundikwa kwenye paa na nyaya za taa zikawekwa. Kuna swichi kwenye ukuta kufanya utumizi wa taa hii kuwa rahisi sana. Katika kihifadhi moto, yani batri, ina sehemu ya kuchaji tochi, simu zao za mikono na redio. Kuanzia sasa hawatakuwa gizani majioni wala ukimya tena.
Nimefurahi sana.
Wakati Naomi alikuwa akimtambulisha Evelyn kwa D-Light, sikuweza kujizuia kujaribu mara moja zaidi kutafuta wale pundamilia. Bado hakuna bahati. Hivyo kwa sasa nimeamua kutembelea shamba la mahindi la Godfrey. Mambo ya kuwatafuta pundamilia baadaye. Godfrey, sasa naona mahindi yako yanafanya vizuri sana hapa.
Yes, Bwana Tony.
Na hiyo si kawaida kwa sababu sehemu hii ni kavu sana.
Nilitumia ile type tunaitanga Duma 43.
Hiyo ni vizuri maanake niko na mtaalam kutoka Seedco ambaye atazungumzia kuhusu hiyo aina ya mbegu.
Asante. Yes.
Unataka kukutana naye?
Ndio.
Twende. Mr. Shem ni mtaalamu wa aina za mahindi kutoka Seedco. Anatujuza mengi kuhusu ni kwa nini aina ya mbegu ya mahindi inafanya vema eneo moja na kutoa mavuno mengi, lakini kwenye sehemu nyingine inaweza isiote kabisa. Bwana Shem, naona umefika.
Ndio Tony.
Ehe.
How are you?
Mzuri sana.
Mkulima wetu hapa yuaitwa Godfrey.
Nzuri.
Sasa Bwana Shem, hebu nielezee, sehemu hizi ni kavu, lakini mahindi yake yanaonekana yamestahimili vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Ni kwa nini hivi?
Mkulima alichagua mahindi Duma 43 kutoka Seedco. Na hii mbegu inakuwa haraka. Inakaa kwa eneo la ukame. Inataka tu mvua kidogo, alafu inastahimili ugonjwa. Ndio. Mkulima kwanza amefanya vyema, lakini kuna tatizo hapa na pale nimeona. Kwa sababu ukiangalia nafasi laini hadi laini nyingine utapata ni kubwa mno, si sawa na ile inatakikana kwa nafasi ya mahindi kwa shamba. Tuanzie bila ataanza. Mkulima atatayarisha shamba. Sasa akishalima shamba iko tayari, hakuna kweke zimeisha, anatayarisha mbegu na anatayarisha manyiwa, anatayarisha mbolea. Mahindi inafaa ipandwe kwa fiti 1 mimea hadi mimea, shimo hadi shimo, na fiti 3 laini hadi laini, itakuwa mahindi moja. Akishapanda anaweza fanya top dressing, ambapo inafanywa na CAN, CAN. Top dressing anafanya wakati urefu wa mahindi inafika magoti ama mahindi iko na majani matano. Lazima apalilie shamba, shamba ikiwa bila kwekwe, kwa sababu kwekwe unajua zikiwa kwa shamba zinanyang'anya mimea chakula, shamba itafanya vyema. Akishafanya hivyo, kwa sababu alichakua mahindi ambapo inaenda haraka haraka na pate mvua, hata kama ni si nyingi sana, ni kidogo, miezi 3 hivi anavuna.
Bwana Godfrey, ushawaipanda mbegu hii hapo awali?
Hapo awali nilipanda mbegu hii ya Duma 43 na nikapata mavuno mzuri sana. Ingawaje kulikuwa na uhaba wa mvua hapa na pale, tulipata kama gunia 20 za usoni.
Kwa chakula ilikuwa tele.
Chakula ilikuwa tele kabisa.
Sawa sawa, hiyo ni mzuri
Ndio. Hata kama mvua ni nadra, atapata gunia 20 hadi 30 kwa eka moja.
kwa ekari moja. Godfrey ana ekari 3 na anatarajia gunia 90. Si mbaya.
Kwa ushauri aliyopata, mahindi ya Godfrey itafanya vizuri zaidi mwaka ujao. Hivyo naachia hili na narudi kwenye uwindaji wangu wa punda milia. Goja, goja, nadhani nimewaona wale. Ndio wale punda milia. Angalia yule. Hatimaye nimewaona. Oloitikoshi ni eneo kweli ya punda milia. Goja nione kama anaweza kusongea karibu. Oops, oh. Ni sawa tu, nimewaona. Na ninahitaji kurudi sasa hata hivyo. Na tunataka kujua Godfrey na Evelyn wamefikiriaje kuhusu uboreshaji wao. Godfrey, umejioniaje Shape Up ya leo?
Naam. Nimefurahi sana. Nimeweza kupata elimu mingi sana kutokana na upande wa mifugo, pamoja na upande wa shamba.
Kama umefurahi, hata sisi tumefurahi. Na mnaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia ujumbe mfupi na pia kutupigia simu.
Asante.
Bila malipo yoyote.
Asante.
Angalia mahindi yangu yakaa vizuri, sivyo? Wataalamu kutoka iShamba walinitumia ujumbe wakinieleza nibadilishe mbegu nilizokuwa nikitumia awali, na mwaka huu nitapata faida zaidi. Asante iShamba. Ukitaka ujumbe wa bure, tuma neno join kwa 21606. Watakutumia ujumbe na mawaidha kila wiki.
Shamba Shape Up iko katika mtandao. Tutembelee katika shambashapeup.com, chagua kipindi alafu bonyeza cheza. Pia unaweza ukatutembelea katika kurasa letu la Facebook ambapo unaweza jihusisha na mijadala na pia ushinde zawadi kemkem. Shamba Shape Up pia iko kwenye Twitter @ShambaShapeUp.